Tumeshasogea kuna point fulani, lakini leo naomba tuendelee. Najua nimekuwa na semina wiki iliyopita, nimekuwa na semina hii. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kushinda kanisani. Mungu anipe cha kusema kwa ajili ya watakatifu wake, na akanipa cha kusema. Tuende kwenye point inayofuata ambayo ni point ya 4. Kuna usikivu wa kiroho kama ulikuwa unaandika. Najua utachanganya kidogo, lakini naomba utarejelea utapokuwa unasoma. Usikivu wa kiroho ni muhimu ili usiweze kukurupuka katika utendaji wako. Usikivu wa kiroho ni muhimu ili usiweze kukurupuka katika utendaji wako. Jiweke tayari kusikia kutoka kwa Baba. Kwa usikivu wa kiroho ni muhimu. Ni muhimu sana. Ili usiweze kufanyaje? Kukurupuka. Unajua kuna kukurupuka kule. Sasa kazi ya Mungu haihitaji kukurupuka. Utekelezaji wa Mungu hauhitaji kukurupuka. Kwa mfano, unataka kufungua duka. Kupu, duka. Sikiliza kwanza kutoka kwa Mungu. Amen. Kwa sababu chochote unachokwenda kukifanya wewe kina sura mbili. Kina sura ya kiroho, kina sura ya kimwili. Hata kama ni duka. Halo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa usikivu wa kiroho ni muhimu sana. Manake utafanya vitu ambavyo havidumu, vitakuwa vinaanguka. Kwa watakatifu wa Bwana, hususan nyie mnaosimama madhabahuni, usitoke tu huko hujaelewa vizuri Mungu amesema nini, ukaja kusema Bwana ameniambia. Umenisikia? Bwana, unajua ukishasema Bwana ameniambia ni kitu kizito kwenye kanisa. Amen. Ni kitu kizito. Kwa naomba sana usikivu. Ndio maana unaona watu wengi wanasema manabii si manini, anakurupuka tu leo anatabiri, anasema, anatabiri, anasema, hata vitu havieleweki, si ndio? Yaani watu wamekosa utulivu. Yaani wamekosa nini? Anapomhudumia mtu anakosa nini? Yeye anaangalia tu, anasikiliza. Kazi ya Mungu inahitaji utulivu. Kwa hiyo lazima uwe mtulivu. Sio kitu chepesi. Na utulivu ni gharama. Kwa sababu kwingine unaambiwa useme, lakini kingine usiseme. Sasa ukishindwa kuwa na utulivu, maana yake utasema yote. Amen. Amen. Kwa unajikuta sasa ukisema yote, Mungu anapoteza kukuamini. Mungu anapoteza kukusemesha. Ndio maana kuna watu, umeona kuna watu wengine ni wakavu. Mungu hasemi tena. Kwa nini? Alisema wakakosa utulivu, wakaenda kusema. Mungu akanyamaza. Alikuwa anatumiwa na Mungu vizuri sana. Sana. Lakini amekosa utulivu wa kiroho. Ameharibu utumishi wake. Halo. Kwa hiyo usikivu wa kiroho ni muhimu ili usiweze kukurupuka katika utendaji wako. Jiweke tayari kusikia kutoka kwa Baba. Kuna utayari, si ndio? Niko tayari kusikia. Nisemeshe Bwana utakavyo, si ndio? Niambie Bwana utakavyo. Wewe ni Mungu mwaminifu unayetumia roho wako. Sema na mimi Bwana. Ndio maana tulipotangulia hapo mbele tukasema acha mambo ya uzoefu. Ukiweka uzoefu maana utakosa usikivu. Maana utazoea kufanya mambo ya Mungu. Utazoea kufanya mambo ambayo ni ya kiroho lakini katika hali ya kawaida. Maana hautopata matokeo ya kiroho kwa sababu unafanya vitu vya kiroho katika hali ya mazoea. Unamwabudu Mungu, unamsifu Mungu katika hali ya kawaida. Kwa hata sifa ikiisha, hakuna mguso wowote, hakuna kitu chochote kimekugusa.
Utamaliza sifa na hakuna kitu umeguswa. Hata hii sadaka mnazotoa kanisani lazima uanze kusema na Mungu wako. Mwambie Mungu nakwenda kutoa. Amen. Uwe msikivu wa kiroho. Kwa usikivu wa kiroho ni kitu kikubwa, ndicho ambacho kimebeba sura na mwenendo wa kazi na maisha. Sura na mwenendo wa kazi na maisha. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi, andika Rumi 8:14. Rumi 8:14. Rumi 8:14. Tunasoma. Unaweza usome kwa sababu ya muda, lakini kama una simu janja ile unaweza kuingia haraka haraka. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana. Sifa ya kuitwa mwana wa Mungu sawasawa na Yohana 1:12, bali wote waliompokea walipewa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Maana yake tunapata hapa sasa, huku ndo kuna muunganiko. Sikia, bali wote wanaoongozwa na Roho nani? Wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Maana mtu ambaye haongozwi na Roho wa Mungu sio mwana wa Mungu, japokuwa alipata sifa ya kumpokea mwana. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo sio kitu kidogo, sio kitu kidogo kupata maongozo ya Roho wa Mungu. Leo kanisa likitokea shida, wanataka waiamue kidini au kimazoea. Sikiliza mchungaji, kabla ya kuanza kuamua, mpate muda wa maombi, mpate muda wa kuomba. Amen. Kusanya watu, tuombe hapa siku mbili, Mungu atakuwa wazi. Haleluya. Ninaamini Mungu atatokea. Ninaamini Mungu atakuwa wazi. Mara nyingi makanisa ya Kipentekoste yanashughulika na mambo yao katika hali ya akili peke yao. Mnapoteza hali na nguvu ya Mungu. Wako watu walipata shida, kanisa lilipata shida, watu walikwenda kumwomba Bwana, Roho wa Bwana akajifunua, akatekeleza mahitaji yao. Kwa kanisa la kiroho, injini yake ni usikivu wa kiroho utokao kwa Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ukipoteza hiyo, hata kama ni mwombaji, ukipoteza hiyo, hata kama ni mchungaji, ukipoteza hiyo, hata kama ni mtu yote, hautokaa ukutane na Mungu. Hautokaa ukutane na Mungu. Halo. Usikivu wa kiroho ni muhimu ili usiweze kukurupuka. Bwana amesema, Bwana ameniambia, Bwana amesema, Bwana ameniambia. Tulia. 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 Mimi nilipata utulivu wa kukaa, japokuwa Bwana alikuwa anasema, lakini nilikaa chini kweli. Na hata sasa bado nakaa chini, kwa sababu hii kazi ili iendelee kudumu na iendelee kwenda, lazima nisikie. Amen. Sio kwamba kwa sababu nilisikia sasa sitakiwi kusikia. Natakiwa niendelee kusikia ili kazi iendelee kwenda. Si ni sawa? Yesu na asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana. Kwa hiyo tunaona sasa hapo ndio tunakuja kutenganisha kati ya mtu anayesali kanisa la kilokole na kati ya mtu ambaye yuko tayari kuongozwa na Mungu ili apate sifa ya kuitwa mwana wa Mungu. Amen. Naomba tuhame hapa. Hiyo ni point by point. Sasa naomba tuhame tena hiyo point. Tuende nyingine. Si mmeshaelewa jamani?